Kikubwa naogopa sijajua pesa alomlipa kamlipa pesa gani.
Kamlipa vizuri.
Kamlipa vizuri.
Na pia
Are you sure?
Na uhakika.
Are you sure?
Yeah.
Sawa, kama nitalifuatilia.
Lakini pia sasa hivi wewe na Baba Levo mna ukaribu wa
Sina ukaribu naye, mimi namsaidia. Ukisema ukaribu unakosea. Mimi namsaidia mawazo. Mawazo yake yamefika mwisho, kikomo cha mwisho.
Kumbe wewe ndo nini?
Ukiona mtu anatafuta, alikuwa anatafuta hela kakwama, anaingilia kazi ambayo wengine wamezifanya, maana yake thinking capacity yake imepungua.
Haujawahi labda kufikiria kushirikiana naye kwenye kuwekeza kwenye chochote labda?
No, sio kuwekeza. Mimi ndio naambia chukua hela yako wekeza kwenye hichi. Yaani uwekezaji anaofanya yeye ni mimi hapa namwambia uwezo wako wa kufikiri umeshafika mwisho. Kwa sasa hapa chukua hela yako ulopata iweka hapa. Weka hapa utaenda. Utaokota. Umeona anaokota sasa hivi. Kwa hiyo ukisema mimi sasa mimi ukisema nichukue niwekeze na yeye, kwa hiyo mimi unanirudisha nyuma sasa manake. Mimi niko hatua 15 mbele. Mimi naweza kukwambia kesho Tanzania itakutwa na kitu gani ambacho mtu unatakiwa utumie hiyo opportunity kujitoboa. Unajua hicho?
Okay.
Nakupa, ngoja nimsaidie, unakupa sasa. Baada ya miezi mitatu kutakuwa na deal la watu wanaofuga, lakini wanaofuga halali. Kutakuwa na deal kutoka Komoro, lakini halitakuja deal la kusema tunataka nyama, hapana. Watakuja na maudhui, content za nyama, content za halali. Hii neno halali litatrend. Kwa hiyo kama unaweza kutumia akili jicho la tatu, anza andika concept note, peleka kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo wanajihusisha na watu wanaishi. Umenipata huyu kanielewa vizuri.
Okay. Na usiku wa kuamkia leo tumeona Diamond Platnumz amerelease video yake ya Komasava. Kwa kuwa video umeona, tumeona amefanya location tofauti tofauti duniani. Tanzania amewakilisha. Kati ya mavazi ambayo amewakilisha ya Kimasai ni vazi ambalo pia ushawahi kuvaa ukiwa nje ya nchi na ikaiwakilisha, na pia ameenda baadhi ya nchi tofauti tofauti kutokana na maudhui na lugha ambayo kwa kweli.
Wewe unapepesa macho, sema ukweli. Lile vazi nilivaa Paris na video ya Paris ili trend all over Africa. Kwa hiyo amesafiria upepo wangu, ukweli usemwe. Amesafiria, nisikuficheni, Mwambino kufanya kazi bila kukopi mtu hawezi kwenda mjini. Na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trending. Angalia mtu kama Marioo, hatua hakuna matata, one man army. Jeshi la mtu mmoja linamsumbua. Yeye pale ana support ya watu wa Marekani, ana support ya Wasauzi, ana support ya Wakongo. Watu 15 wasanii, kila mmoja anaoshiriki mule ana nyuma na timu yake watu milioni 32 30 ngapi wana support kitu kimoja. Sasa utasema huyo msanii angeachia single ambayo ya kwake alafu tubato na hakuna matata. Kiukweli unajua kila kitu kinakwenda, watu wa uchumi wanasemaga point of return, yani utakwenda utapika alafu you don't have other choice, yani lazima ushuke chini. Ni wakati wake akubali, wakati wake umepita. Sema nyinyi watu wa media, sijajua kama mnalipwa au mnafanya nini, mmekuwa mkihadaika kwa Mwambino. Thinking capacity ni zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumesheka hela.
Sasa wewe si uimbi?
Mimi si una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huja nifuatilie mgeni na mimi siimbi.
Sasa wewe na
Mimi siimbi.
Naimba DC, anaimba DC pia ni msanii.
Diamond hatuwezi kuwa tu. Eh?
DC ni msanii pia.
Yeye ni kizazi cha zamani. Mimi ni msanii, yule ni kizazi cha zamani. Kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa Marioo, wakati wao. Wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wa take over.
Vizazi vipya.
Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your time now. We kaa fanya uwekezaji mwingine, mambo mengine yaendelee, lakini kwa kuimba mnatumia nguvu sana. Mara umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu. Twendeni jamani, twendeni muimbe. Mule kaimba nini zaidi ya chorus?
Na video unaipa na asilimia ngapi?
DC
Eh?
Video yake unaipa asilimia ngapi?
Video yake? Sasa video kwa hiyo kama mgeni, vile vitu vya kawaida mle. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris, sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga kitu gani? Mimi ni role model wake, whether he like or not, mimi ni role model wake. Vitu vyote anavyofanya, mimi mtu wa kwanza kucheza kwenye desert, mimi hapa. Ambao kazicheza yeye pale. Kuna kitu gani kigeni? Sema nyinyi waandishi mna, na ndio maana waandishi wengi baada ya miaka mitatu mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content kama mkubadilika. Baadhi ya wachache wanajitambua, mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content. Yaani mimi nakwambia hili bua hili ni uyoga. Hey, kweli kasema uyoga, kwa sababu you don't have content. Mnahisi kwa sababu kasema fulani na nyinyi mnaenda, lazima mquestion kuna kipi kipya. Au pale ungeniambia bwana aliye record na aliye edit alofanya color grading tumpe maua yake. Aliye record na alofanya editing na alofanya color grading tumpe maua yake.
kwa maana akafanya vizuri.
Ame edit vizuri, Color collection nzuri, color grading nzuri.
Okay.
Moja moja. Hapo ndio kizuri kimefanyika. Lakini vitu vingine zile picha kuanzia ile video angalia mwanzo mpaka mwisho. Nimeenda Indonesia. Yale mavazi aliyovaa ya Kihindi si nimevaa Indonesia. Au hujaniona natembea barabarani?
Kweli ni kweli.
Yaani hakuna mule tukio lilofanyika mule ambalo mimi sijalifanya. Ka copy and paste. Ka copy and paste kila kitu kaweka pale. Dubai, mimi wa kwanza tumeenda. Nienda na mapua. Tumeenda tumekwenda kwenye desert tunacheza na nguo nyeupe makanzu yale. Sisi hapa.
Sawa.
Ukienda Paris ni mimi hapa nilitendi mpaka mashirika makubwa yalianza kutoa statement ya utalii. Au hamkumbuki?
Ni kweli.
Sasa mbona mnajiziba data msemi? Yaani vitu hamvisemi, vitu vina trend, mmekaa mnacheka. Hey, he's doing very nice. No, ana copy and paste kila kitu changu mimi ninachokifanya. Ananifuatilia maisha yangu why? Why?
Anakufuatilia. DC.
Tafuta picha mule iliyokuwepo ambao mimi sijafanya tukio lake.
Okay.
Thinking capacity zero. Kama ana timu ya creative department afukuze wote.